Mpaka tarehe 25 nitakapoonana na huyo msajili. Mbili, niache niendelee kuabudu. Fikisha taarifa za kuabudu kwangu kwenye mamlaka zilizo juu yako. Alinijibu akaniambia, vilivyofanyika kwenye Biblia usivifananishe na maisha haya. Vilivyofanyika kwenye Biblia usivifananishe na maisha haya. Wakati mimi ninaabudu kwa mujibu wa Biblia na naabudu ili nitake kuyafanya yaliyomo kwenye Biblia. Shortly tuliachana hivyo na mkuu wa wilaya akiwa amesema yeye si kiunganishi cha mateso na maumivu ya wananchi, yeye ni mtekelezaji. Yeye si kiunganishi kati ya mamlaka zilizo juu yake na wananchi. Yeye ni mtekelezaji wa agizo la mamlaka zilizoko juu, na hana lolote atakalofanya kuhusiana na malalamiko yangu, maumivu yangu, isipokuwa aliniagiza. Nakiri, aliniagiza ukasimame kuabudu mara moja. Na mimi niliondoka pale nikiwa nimemwambia katika jambo ambalo haliwezekani hata siku moja. Nikamsomea kitabu cha Daniel kwamba walisema walau mwezi mmoja tu Daniel, usimuombe Mungu wako, bali muombe Dario. Tuabudu kwa Dario. Daniel hakuruka hata siku moja. Hakuruka hata siku moja. Hakuruka hata siku moja. Alifungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akamuomba Mungu Bwana Mungu wake. Niliondoka mbele ya mkuu wa wilaya nikiwa nimemwambia katika kitu ambacho hakiwezekani, yaani tusiongee, nitasimama kuabudu kwa miezi mingapi au kwa siku ngapi. Jambo moja tu ujue, siwezi kusimama kuomba Mungu, siwezi kuacha kukusanyika, kwa sababu Biblia imesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Alimadamu hamchocheani kutukana watu, kuibia watu, kuzini na watu, mnachocheana kufanya kazi, kutenda mema. Msiache kukusanyika. Kikao kile kilikuwa ni kama tumeondoka bila kuelewana. Lakini mkuu wa wilaya hakuchukua hatua yoyote. Hakuchukua hatua yoyote ya kutuma vikosi kuja kuzuia, ingawa tuliendelea kuabudu wazi wazi. Kwa sababu hapa hatuzini, ni mzinzi tu anayetakiwa kujificha. Ni mwizi tu anayetakiwa kujificha. Ni mtu tu anayetenda dhambi anayetakiwa kujificha. Lakini kwa mema ninayoyatenda, kuomba Mungu si kitendo cha kujificha, kwa sikujificha hata kidogo. Inawezekana busara zake zilimtuma hivyo, hakunitumia maskari kuja kunizuia. Hadi ilipofika tarehe 25 yakafanyika yaliyofanyika kwa namna ilivyofanyika. Ile siku niliongea na naibu waziri wa mambo ya ndani tarehe 25 yenyewe. Niliongea naye kumpa kisa kizima cha ukakasi na mgogoro na kilichopelekea msajili ashindwe kusajili. Naibu waziri aliponisikiliza mimi, alirudi kwa msajili. Msajili alimwambia, mwambie, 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 mwambie. Akarudi kwangu. Ilibidi nimwambie naibu waziri wa mambo ya ndani, huyu aliyeko mpaka sasa. Nilimwambia, ikiwa hili leo ni tatizo kwa Hivi ililikubali hivi, ikaja ikalikataa hapa, ikaja ikalikubali hapa, ikaja ikalikataa hapa, ikaja kulikubali hapa. Kwa nini ililikubali jambo la aina? Kwa sababu nilipopeleka katiba kwa mara ya kwanza 2019 mwezi wa pili tarehe 14,